Hujambo na karibu Buguruni Sheli, eneo ambalo sisi tumeamua kuketi kuzungumza yale yaliyojili jana katika uwanja wa New Amaan Complex, lakini yale ambayo yanataraji kujili kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa hivi sasa tunavyozungumza nawe tayari wameshafika Kigoma kwa ajili ya maandalizi kuelekea game ya hapo kesho dhidi ya Mashujaa. Uwanja utakaopokea mchezo huo ni Lake Tanganyika. Nipo hapa Buguruni kwa Kapelo kupiga stori mbili tatu na Seifu kubwa hasa tukitazamia mchezo wa jana. Tunafahamu tuna muda kidogo hatujapata wasaa wa kuzungumza mechi kadhaa za Simba ambazo zimepita, hatujapata wasaa wa kuzungumza na Seifu kubwa, na kukaribisha na nakusihi uwe nasi sako kwa bako, kirambaza nasi katika kila kona ya kimitandao ya kijamii. Tunapata kwa jina moja tu la Wispoti TV. Karibu Seifu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Heri shehe wangu
Namshukuru Mungu na zaidi ya heri.
kabisa.
Tuko na pumzi kama ilivyo ada, tunapata hali tofauti tofauti. Tumepata mvua kidogo na saizi tunajua. Basi ni neema ya Mwenyezi Mungu na ndio imetukutanisha tena.
Kila jambo linalotokea kwenye maisha yetu tuna nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anaturuzuku vile ambavyo vipo nje ya uwezo wetu. Umetazama jana mchezo wa jana, achilia mbali changamoto zilizokukumba ni kupe pole, lakini namna ambavyo umetazama Singida Black Stars wakikabiliana na Young Africans, tunatamani kusikia kutoka kwako kwa namna ambavyo mchezo ulivyokuwa. 45 za kipindi cha kwanza, maamuzi ya nguvu zaidi tuliyaona, lakini 45 ya kipindi cha pili imewapa nafasi Young Africans kuondoka na alama 3.
Kwanza Singida Black Star si miongoni mwa timu kubwa. Kuna timu inawezekana huwa zinapata matokeo kulingana na wakati na zinajituma kwa kiwango gani, na zinaweza kutengeneza matokeo afu ghafla ukaona yamepotea. Kwa Singida Black Star si miongoni mwa timu kubwa. Yaani ilikuwa ileti ushawishi eti Singida Black Star anaweza kumpa Yanga mechi ngumu. Ilikuwa ileti ushawishi, isipokuwa Singida Black Star anaweza kumkamia Yanga. Yaani kuna kumpa mtu mechi ngumu na kuna kumkamia. Kumkamia ni ile hali ya wachezaji wa Yanga waweke kuwa huru katika uwanja. Kila namba unakwenda unawafika, unatengeneza bato zaidi kwa maana ya kuwaogopesha. Na bahati mbaya timu ikiwa na professional player, yani kubato sio sehemu ya kumuogopesha. Wewe ukibato ndio unampa sura ya mchezo, maana yake tuchezeje. Unawafanya kuwa waangalifu zaidi, kwanza wakijilinda usiwaumize, pili hawatokaa na mpira kwa muda mrefu, tatu tactically tutaenda kuamuaje. Kwa hiyo unapowabato wachezaji wakubwa, badala yake unawatengenezea mazingira rahisi ya kuja kukufunga. Kwa mfano, ukitazama upatikanaji wa goli la Yanga ulitokana na hiyo hiyo bato. Mpigaji akaona, mpigaji ambaye mwakani atakuwa yuko Simba, umeelewa? Akaona sehemu hii inapasa kushuti kwa sababu tukisogea karibu hata Simba wataninyima mkataba mimi, na Simba washakuwa tayari kunipa mkataba. Akaenda kufanya maamuzi kitaalam zaidi, kaenda kufanya maamuzi katika, unajua unapomtaja Pacome bwana, naye ni miongoni mwa watu wanaweza kukupa kitu chochote. Sasa shika hiyo. Hicho ndo kilisababisha Singida Big Star kufungwa, ni kule kubato. Na Singida Big Star wangekuwa ni professional player, Yanga alikuwa anafungwa. Yaani ukiangalia mahitaji ya katika uwanja kwa maana ya mikimbio, kutengeneza nafasi na uharaka kuelekea goli la adui, Singida walikuwa nacho hicho. Yanga walionyesha hali ya kuwa tukiwa na mpira hauwezi kupotea mpaka ukaharibikie kwenye milango ya Singida. Kuna utofauti kuharakia goli la mpinzani na kulinda mpira uende katika goli la mpinzani kwa wakati. Yanga walikuwa wanaweza kulinda mpira wao kusogea katika goli la mpinzani. Singida walikuwa wanaweza kupeleka kwa haraka. Kilichotakiwa sasa Singida ni kuzuia hatari za Yanga kimaarifa, sio kinguvu. Katika mpira hakuna fundisho lolote linamfundisha mtu nguvu inaweza kumsaidia kwenda kumpa jambo, hakuna, isipokuwa maarifa, kwamba uwezo wa Jafeti akiwa na mpira akitokea kulia kwenda kushoto ana haraka zaidi. Maana yake mimi sifundishwi kukubato, kwa sababu fouls ni sehemu ya sheria 17. Nikifundishwa hilo tutatengeneza mipira mingi ya kutenga na itatuadhibu. Sasa mimi nachelea kusema si kweli mwalimu wa Singida ni mwalimu mzoefu kweli kweli. Hawezi kuambia Singida wabato katika uwanja kwa maana ya kuwapunguzia nguvu Yanga, ila hali akijua Yanga wana wastafu ambao wanaweza kukupa matokeo. Yanga wana wastafu, lakini wanaweza kukupa matokeo kama utawabato. Na kuvuta picha hii, tazame mechi ya Simba na Yanga.
Ukitazama mechi ya Simba na Yanga utagundua approach ya Master Fadlu haikuwa katika kubato. Yanga wanao wastafu, ukiwakimbiza vizuri na wakakubali kwenye mbio watalegea. Kuna wakati utakwenda kutengeneza penati nyingi na matokeo mengine Kayoko akikunyima ni bahati mbaya. Singida wamekuja wakiwabato Yanga, maana walionyesha ni wadogo kwa Yanga, hawakuwa na maarifa ya kusema sisi tunatakiwa alau tuheshimu Yanga na tupishane nao kwa vipindi kwa kucheza mipira ya counter attack. Sasa hata uwepo wa Singida kwa nafasi alionayo ni miujiza tu, na hakuna muda mrefu Singida anatema. Mimi nitakwenda kuona big match kati ya Yanga na Azam. Mimi niite big match. Kwa nini? Azam wamejeruhiwa goli 4 na Yanga. Ukitazama Azam kufungwa kwake goli 4 unaweza kufananisha kati ya Barcelona na Real Madrid. Yaani Real Madrid walikuwa hatari zaidi ya Barcelona. Tactically Barcelona walikuwa hatari zaidi ya Real Madrid kwa sababu Mbappe amekutwa na offside 7. Kitaalamu sijui kama sio 7 6 umo nadhani inafika hata 8. Kitaalamu kukutwa na offside nyingi maana yake mahitaji ya Mbappe kwenye goli la Barcelona yalikuwa makubwa kuliko mahitaji ya Barcelona katika goli la Real Madrid. Lakini tactically Barcelona wakafanikiwa kwa sababu nilikwambia siku moja dunia ina miujiza, kuna namba 9 wawili. Mimi nawashangaa sana kuona leo wanafunga wakati mpira wa modern namba 9 wanatengeneza, ila Yanga hawafungi wala watengeneze. Nisimamie hapo katika hoja ya Yanga, kama kuna jingine Jafet tunaweza kuendelea.
Tunaendelea kwenye eneo hilo, umeigusia Young Africans, umeangazia namna ambavyo mchezo ulikuwa, lakini umemzungumzia mchezaji ambaye ndo pekee aliweza kutengeneza nafasi na kufunga goli ambalo liliwapa alama tatu Young Africans. Pacome Zouzoua ni moja kati ya mchezaji ambaye tangu msimu wa 24-25 anachokifanya uwanjani kinaonekana ni kubwa zaidi ya wale waliokuwa ma MVP wa msimu jana. Kipi ambacho kinaonekana kwake, lakini tetesi ambazo sasa hivi zinazungumzwa, umezungumza pengine labda mkamuona Msimbazi, lakini hatuna uhakika na hizo taarifa. Kwa sehemu ya mazungumzo unaweza ukanasibu hivyo kwa sababu wewe ni wekundu wa Msimbazi Simba. So far Pacome Zouzoua unaweza ukamzungumzia vipi?
Kwanza Pacome Zouzoua niseme ni mchezaji wa aina yake. Katika dunia ya mpira unapotimiza wachezaji uwanjani na ukatengeneza mfumo, wewe unayekuja una mfumo na mwalimu mwingine anakuja na mfumo. Siku ukiamka salama ukakuta mwalimu mwenzio ametengeneza mfumo ambao ni rahisi wewe kuushika, unapata matokeo. Kuna siku mnakwenda kukutana, mmetengeneza wote mifumo inafanana na mnafanana namna ya kufika na kuzuiana. Siku zote ukiwa una mchezaji aina ya Pacome, mchezaji mpya wa Simba ajaye mwakani, ukiwa huna aina ya Pacome, maana yake hupati au matokeo. Kwa mfano Simba huku unamzungumza Charles Ahoua na Diplo Fernandez Mavambo. Hao timu inapokuwa imeshindikana, wao ndo imekamatika, wao sasa wanatumia kanuni ya maumbile. Hii ndo mnaita nyinyi kipaji. Kanuni za maumbile walizozaliwa nazo kwenda kuwasaidia klabu ya Simba au kusaidia klabu ya Yanga. Sasa Pacome, kwa sababu tuna lengo la kuchukua kikombe cha Afrika, huwezi kuchukua ukiwa huna kina Pacome, huna kina Ahoua, alau hata Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu Yanga tunahitaji wawili. Na mimi nakueleza, mimi kuna siku nilimtaja Maxi Mpia Nzengeli. Kuna watu hawakunielewa katika ulimwengu wa soka.
Naam, tulimjadili hapa.
Na unakumbuka? Na inaonekana kuna baadhi ya wanasimba hawakuelewa kwa nini nimemjadili. Mimi mara ya mwisho tunafanya interview Jafet, nilikwambia fedha aliyochukua Mohamed kuweka mfuko wa shati akasajilie ilibaki milioni 7. Bilioni 7 Mohamed anatakiwa amalize. Mohamed ana bilioni 7 zinatakiwa ziishe. Bilioni 7 hizi tulikuwa tunataka kuchukua mchezaji mkubwa na hatujaacha hiyo kutoka baadhi ya zile timu nne nilizokutajia. Lakini tumeona pia inafaa katika bilioni 7 kwenda kuchukua watu ambao wenzetu wanafanya siasa, waje wacheze mpira, waje wanunuliwe Manchester na Liverpool. Nimesikia kama hii hawajanidanganya kwamba Uingereza wanafikiri baada ya kuiona Simba inafanya vizuri, wanafikiri kutunga sheria ili mtu achukue moja kwa moja kutoka Uingereza from TZ kama itawezekana. Kwa hiyo tumeona Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, mko na wastafu brother, hamtoenda popote kwa sababu shaka yangu muundo wa Yanga ilivyo na namna inavyokwenda haiwezi kuqualify kwenda robo finali. Wasinichukie, Natoa maoni na watazame Yanga yao. Ni rahisi kukosa pointi 3 kama una mitaji ya goli moja moja. Ni rahisi sana kuzikosa pointi 3 kwa sababu kuna siku linatakiwa goli lipungue, na hiyo ndo kanuni hata kwenye maisha ya kawaida. Kuna siku upungue kiwango ulicho, unafunga moja, ikipungua unapata nini?
Hautakuwa na kitu.
Maana yake una sifuri. Siku hiyo haijakuwa mbaya katika kufungwa. Maana yangu kwa mtaji wa goli moja moja haiwezi kukupa picha katika mashindano ya kimataifa. Umenioji katika Yanga na stiki kwenye Yanga. Yanga ana qualify kwenda hatua ya makundi ya shirikisho federation ya Kafu mpaka anakwenda fainali. Futa picha Yanga alikuwaje katika ligi? Yanga anayecheza robo fainali na Simba mwaka jana, sawa? Ndio Yanga ambaye aliwafunga watani wake Simba goli 5, ingawaje tuna mashaka nazo, lakini zilipatikana zinasomeka goli 5. Sio Yanga hii kaka ambayo tunaiona sasa inazidi kudrop. Unakwenda kucheza na Ahadi Hamduman ya Sudani, unaenda kucheza na MC Alger. Nilikwambia siku moja wana kiungo kama N'Golo Kante, yani akikimbia anainama chini. Yeye anaufanya mpira kuwa mtukufu tu. Umeelewa? Mtu anainama chini usimdharau, akuangalie wewe, wewe unakuja kuchukua nini kwake? Si mpira. Yeye anautazama nini? Hapo shughuli ndio inapoanzia. Lakini wana TP Englebert Mazembe ina wachezaji wana miaka 17 17. Wako sawa na Simba, manake ukitafuta watu wenye umri mdogo duniani kwa sasa Simba inashika namba 1, vinafuata vilabu vingine.
Kwa hiyo kinachohukumu Young Africans hivi sasa ni idadi ya mabao waliokuwa wanayapata na idadi ndogo ambao wanapata kwenye.
Huwezi kuwa na watu wenye umri mkubwa wakakupa idadi kubwa ya magoli, sio kweli, kwa sababu upatikanaji wa idadi kubwa ya magoli inahitaji mbio zile zile za toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 70, 50, otherwise 60.
Lakini watu ni wale wale. Watu ni wale wale ambao waliofa hiyo idadi ya mabao, Azizi Stefani, Maxi Mpia Pacome Zouzoua. Idadi kubwa ya mabao ilitoka kwenye safu hiyo ya viungo.
Ndio.
Why not kwa msimu huu?
Mimi nikueleze, sisi kufikiri kumchukua Pacome, kumfikiri kumchukua na Maxi Mpia Nzengeli kwa sababu ya wao waje, yani wale ukiwaleta huko hawatoi shikamoo. Lakini Yanga wanatoa shikamoo. Yaani Maxi hawezi kuamka kama ana adabu akampita Chama asimuamkie, manake atapewa adabu.
Kwamba shikamoo.
Lazima apewe nini ile mnaita, apeleke kamati ya nidhamu.
Kamati ya nidhamu.
Pacome Zouzoua haruhusiwi kumpita Khalid Aucho asimuamkie, lazima amwambie shikamoo brother. Umeona eh? Akigeuka kwa golikipa ni mtu mzima yule kijijiara. Kile usimuone kakoma koma kama mdogo, jijiara ni eji. Lazima aamkie. Sisi tunawaleta waamkiwe. Tunawaleta Simba.
Waamkie.
Kuna mtu Simba ana miaka mpaka 16, sijui karuhusiwaje kucheza. Yule mtoto yule wa kutoka Morogoro nani mnala, ana miaka 16. Sasa Razak Chasambi anapaswa atoe shikamoo kwa nani? Sasa hizi anawaamkia watu watatu tu. Razak Chasambi anamwamkia Shomari Kapombe, Zimbwe Junior, Manula huyu si hujamweka kwenye namba, anaweza asije mazoezini, anamsalimia na ngoma.
Shomari, Zimbwe, Manula.
Waliobaki wote anawaambia mambo vipi. Sasa sisi tumeenda kutoa watoto kwa wastafu alau waje kupata mafanikio, waje kufanya masuala. Unajua kushangilia kombe la Afrika, kushangilia kombe la Afrika. Naamini mwakani unashangilia ukiwa Simba. Nimeanza na Yanga. Sasa umeniambia wachezaji ni wale wale. Kitu ambacho umesahau ni kimoja. Yanga imeitwa kuwa na kikosi kikubwa. Hawa wachambuzi walikuwa wanaizulia Yanga uongo ambao haukuwa mzuri. Yanga wana kikosi kikubwa, wanatumia wachezaji wale wale. Jafeti, kwa mpira gani ambao hatuujui uwe na kikosi kikubwa, uwe unamtumia Pacome huyo huyo, uwe unamtumia Aziz Ki huyo huyo, uwe unamtumia Khalid Aucho huyo huyo, uwe unamtumia yani niseme siwajui wengi ndio hao wachezaji wa Yanga, au mtanivumilia kwa sababu sio timu yangu. Ni hawa hawa tunawaona kila mechi kuanzia mwaka jana. Wachezaji wa Yanga wale wale waliocheza Azam Federation ndio wale wale waliocheza ligi kuu, ndio wale wale waliocheza klabu bingwa. Wachezaji wa Afrika ukiwapa mechi za namna hiyo hawakomai, wanadumaa. Yanga wamedumaa, wanaonekana ni wadumavu leo kwa sababu hawana energy ile ile. Au warudi kwenye mitandao, nitarudia mara 100, watuambie walikuwa wanakula nini. Kama kweli kuna chakula walikuwa wanakula, ndio wamenyimwa, waendelee kula. Vinginevyo si kweli. Jafet, hatuoni Yanga ile ile. Yanga hawaridhishwi na matokeo wanaoyapata.
Kwamba mwendelezo wa ubora hudumu ndani ya muda kadhaa, kinachofuata ni kumaintain ule ubora, ndio anachokifanya Young Africans.
Saizi Kwa maana wanao wachezaji mmoja mmoja angalau wanaweza kukupa mechi. Shaka yangu kuna mechi hazina tafsiri, utakuwa umenielewa. Yaani kuna mechi zitahitaji juhudi za mtu binafsi, juhudi zote hizi zinakufa. Siku hiyo akizuiliwa Pacome, kama ulikuwa mnafunga goli 4, maana yake mnateremka siku hiyo ndo mnapata moja. Yanga wanafunga moja, ikitokea sasa ndo juhudi zimekufa, wanapata nini?
Sifuri.
Ziko mechi za ligi hapa katikati zimeamuliwa, hatuziiti lawama brother, wanadamu wameumbiwa kukosea. Yanga walipata matokeo mechi hizo kwa sababu ya kujisahau waamuzi. Mechi ya mwisho ambayo Yanga wamecheza ukiacha hii ya jana ni clear offside brother. Mwamuzi amekosea, tumeshukuru na mechi imepita. Lakini je, ndio ubora wa Yanga tunaosema tukawajadili kwenye clear offside? Hatukuwa hapo bwana. Sisi tumezoea kuwajadili Yanga wamekufunga goli 8, unasema lile logonga mwamba alikuingia chuma 8. Leo kaka ya Sikinde brother, unatuhoji tunajibu kwa sababu ya michezo. Watazame kina engineer. Tumesema hatutaki nongwa, tunataka kubeba ligi ambayo iitwe Yanga kuwa bora. Yaani tukichukua hatuulizi sababu. Tunaambia sisi mabingwa wa ligi, Yanga iko bora, twendeni mbele. Lakini hii tutaanza kuambiwa haya haya yangu ndo atayakoti Yanga. Kwani Sefu alisema kwamba Yanga kwa sasa imeshuka, mnaona ajabu gani? Umenielewa Sheikh? Mimi kwa Yanga maoni yangu ni hayo. Na kwa bahati mbaya au nzuri, jana tuliona mechi ya Yanga na wajomba zao. Wajomba wamejitahidi sana ya jana, lakini
Kwamba mechi ya familia.
kuna presi moja ya Mwigulu ulisikia akiwa nyumbani kwake.
Alisema nini?
Nyi waandishi wa habari mnamsifu engineer, waandishi wa habari mnamsifu,
Tuendelee.
waandishi wa habari nyinyi mnamsifu engineer, waandishi wa habari mnamsifu Ghalib. Imetoka moja sasa ya mwamba anaojua nyumbani kwake, akasema kuna baadhi ya wachezaji anawasajili yeye pale Yanga na anawalipa mishahara. Na tena alimshauri Mohamed Dewji Mo, alimshauri akamwambia, haya bwana Mohamed, nipe nafasi ya try again nikusaidie kama ninavyoisaidia Yanga kupata ubingwa. Swali kwako, huyo anaweza kukubali alale vibaya?